Kwa hiyo ni bondia mjanja, anacheza uzoefu.
Anacheza na akili za Twaha Kiduku kwamba
Na mchezo huu ndio ulinifanya mimi Namibia kumaliza ubingwa WBO round 12. Nilicheza kama wewe Mterent. Kwa hiyo Twaha Kiduku amshtukize.
ya
Haya, nazidi kusogea, raundi zinasogea, raundi ya 7, lakini ukienda kwenye scoring Twaha Kiduku amescore vizuri sana mpaka hivi sasa, hamna maswali. Kwani Sirimongkhon sijaona akipiga ngumi.
Yaani shida yake yeye amalize round. Yaani nilichokigundua ndicho hicho, yani kwamba arudi kwao kwamba nimemaliza na champion tena kwao.
naona tena sema Kongo anaenda kumchosha. Anaenda kumchosha Twaha Kiduku tena kama mchezo wa mara kwanza anaenda kurudia ule ule. Anaenda kumlalia kabisa uzito tena anamwekea kule kwa juu kabisa.
Safi, combination nzuri.
Twaha Kiduku kafanya vizuri. Ya Twaha Kiduku angeiongeza ingekuwa napiga nazunguka napiga nazunguka ingekuwa vizuri zaidi.
Ukiuangalia mwili wake Sirimongkhon unaweza kukudanganya kabisa.
Unaweza ukasema huyu minyama uzembe.
Ah, kweli.
Hawa wanakula sana mizizi hapa.
Mbona si tunayo mingi?
Lakini sasa unaona hapa anakutana na panchi nyingi lakini bado yupo.
Hatuijui, hatuijui.
Au hawali nyama.
Safi.
Ngumi zimekubali
Ya, mpaka sana Twaha Kiduku anafanya vizuri. Anapiga target vizuri.
na ni sehemu nzuri sana kwa Twaha Kiduku iwapo atamaliza ili pambano kwa staili hii, kwa
Safi, safi sana Twaha Kiduku.
Ya.
sababu kumpiga mtu mwenye nyota hizi ni 1.5.
Sio mchezo,
1.5.
Ni kitu kizuri sana.
ana asilimia 60 na za KO.
Na nikiangalia kwa karibu kila anavyoweka guard Sirimongkhon, Kiduku akipiga vizuri ngumi inapita.
Ni kweli. Ila uvumilivu pia nao pia unachangia.
Jamani, mvumilivu sana afu ni mzoefu na ligi.
Ukiangalia miguu ya mabondia wote wawili, nini ambacho unakiona kwa uzoefu wako?
Kwa miguu ya Twaha Kiduku iko fiti sana. Iko fiti sana na ndio maana hata akirudi kwenye kona yake hataki hata kukaa. Na anatembea kushoto na kulia. Ana step back, yani kwamba yuko vizuri kwenye footwork Twaha Kiduku.
Mazoezi ya akafanya mazoezi.
Ila nilichokiona mimi, yani hapa kilichokosekana, kocha wangu Ramaja anasema kwamba bondia akikuletea mbwembwe wewe mletee mbwembwe zaidi yake. Kwa hiyo unakuwa unamchanganya kabisa. Kwa hiyo
Ya.
safi Twaha Kiduku. Eko. Alo, ni burudani sana.
Sio mchezo.
Leo imekuwa ni midadi na ni burudani, anazomea.
Naona kila mtu ana enjoy, anaangalia ngumi ya leo kupitia Azam TV na walio hapa ndani wote wana enjoy sana.
Kwa kweli kwa mlioko nyumbani mngeona burudani iliyoko huku. Kama kamera zetu zitakuonyesha, basi kuna watu wengi sana wanapigana nje huku. Midadi imetambaa. Midadi imetambaa, watu wanayumba kweli kweli.
Safi sana.
Naona raundi ya 7 imemalizika hapo. Matokeo yanaenda vizuri mpaka sasa hivi Tanzania tunaongoza.
Kabisa.
Ya.
Hawa jamani wagumu sana. Hawa ni wagumu sana, na
Naona kama kukaa chini kabisa sasa hivi pale.
kila round ikimalizika ana staili yake anayomalizia.
Ya.
Oi bwana.
Naam, ni burudani aina yake huku. Watu wamependeza kweli kweli.
Game bado inaendelea lakini ana mbwembwe sana jamaa.
Anaenda sasa kuambia hii ndio raundi yangu. Hii ndio raundi yangu jamani. Anaenda kuambia Kiduku
Ha, kamaliza.
apigani. Pambano limekwisha.
Oho.
Sirimongkhon amenyoosha mikono, anawashukuru wa Tanzania.
Amekubali.
Na hii ni kwamba ameweza kuangalia, anamnyanyua tu Kiduku kwamba ameshinda.
Ya.
Amekubali.
Ameshindwa kuvumilia panchi.
Amekubali mwenyewe.
Asichotaka ilikuwa ni kupigwa knockout.
Ya, kweli.
Alikuwa anakiona kwamba kile kipimo chake kilichokwenda akikuwa katika mwendo huo, kwa hiyo ambacho akitaka ilikuwa ni knockout kuweza kumalizika katika pambano.
Yeah. Amekubali.
Ya.
Ameona sija akakutana na madhara makubwa.
Na
Na yeye inakuwa nzuri sana kwa bondia kukiri mwenyewe kwamba nimechoka hapa anaiacha. Yaani ni bondia huyu ni champion anaelewa.
Amekubali ila ameonyesha burudani.
Ya.
kabisa
Inapendeza.
ni jambo la kupendeza kweli kweli, ni jambo la kupendeza, na bila shaka Kiduku atakuwa na mengi ya kuongea.
Anasema akachoka, lakini bado ni kitu ambacho cha ajabu, lakini ameweza kuonyesha kitu ambacho kinawezekana,
Naona labda damu za pua hizo kwa natoka Sirimongkhon labda zimemchanganya ya.
na inawezekana kona yake ilimwambia kitu,
Ya. Na vile vile kwamba jamani mgumu hajawahi kupiga technical knockout, alipigwa moja, kwa hiyo Twaha Kiduku kamuongeza ya pili hapa. Ilikuwa ni pambano nzuri sana.
ndio
Na kwamba jamaa kakubali kwamba jamaa amekutana na punch nzito, kwa hiyo punch zimefanya kabisa mpaka amue kuacha fight, kushindwa kuendelea.
ameweza kumpongeza, ameweza kuonyesha moyo wa kimichezo, akakubali kwamba nini kinaendelea.
Kakubali yani. Ya, naona hapa ngumi unaziona hizo.
Ambaka kati mbaya sana, safi.
Unaweza kuona ngumi zilikuwa ni nyingi, na nadhani zile mbwembwe alikuwa nadhani hakutakuwa na madhara kama yale,
Safi sana.
Ya.
lakini kidogo kidogo jinsi alivyokuwa anakwenda, raundi zinazozidi kuongezeka, sindano au ganzi ilikuwa inaongezeka katika kichwa chake,
Ya.
Ya.
Inaongezeka, akaona isiwe tabu.
na unaweza ukashuhudia raundi kwa raundi jinsi gani hata alivyokuwa akiweka gadi yake bado Twaha alikuwa anapitisha ngumi.
Ngumi zilikuwa zinapita. Ya.
Ya. Yaani kacheza kwa mbwembwe na pambano kaliacha kwa mbwembwe vile vile. Kwa hiyo kaona sija kapata matatizo bure.
Kweli.
Ni raha kweli kweli, ni burudani aina yake humu ndani. Najua mngependa kutamani kusikia kwa nini kaacha ngumi, lakini kiukweli
Mkono, anasema mkono unamsumbua mkono.
mkono, bega lake la kushoto, nadhani bega
Bega lake linamsumbua bega.